Asante sana kwanza watangazaji ambao mumefika eneo hili ambao nimeandaa ili niongee maneno mawili matatu kuhusu tarafa letu la Fizi na jiji la Baraka. Ya. Nadhani mimi kwa majina naitwa Smalto Mzee Babazi. Mimi ni promota wa tarafa la Fizi. Ya, nafanya mambo yangu ya kuorganize ma event fulani fulani kwa ajili ya tarafa letu. Ya, jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka niliongelee katika siku ya leo ilikuwa ni kuongelea juu ya mambo ambayo tunakuwa tuko tunapitia tarafani mwetu, tarafa la Fizi. Fizi na jiji la Baraka ya kuna vipaji vingi ambavyo viko tarafani mwetu, lakini vinatakiwa donc kusapotiwa, yani ni kusapotiwa kwa njia za mingi. Kwa tunaona kama hapa tarafani Fizi tunakuwa tuko na movement za mingi za ma event na mambo mengine mengine, inakuwa inasaidia tarafa letu na vijana wetu ambao wanaochapa kazi kwa njia ya sanaa, pia watakuwa wanajikutanisha donc biko suteni mukazi ambazo banakuwa biko banazifanya. Alors nilitaka kuongea kusema kama hapa tarafa yetu ya Fizi kitu kikubwa na objectif ya kusema mie niite manani ma media watangazaji ni kusema ya kwamba hapa tarafani Fizi kwetu tuna donc tuko na ubovu au ukosefu wa vitu fulani fulani ambavyo vinatakiwa vipatikane au donc bikuwe kwa kusema donc tuwakilishi ama tuendeleshe vizuri kazi ya sanaa na vijana wetu ambao wanafanya hii kazi ya sanaa, sijui ya kuigiza filamu na kufanya komedi na kuimba mziki pia. Hapa kwetu Baraka kwanza, mambo ya ma event tunakosa nani, hatuna nani podium nzuri, stage, hatuna sijui nani vyombo vikali ambavyo vinaweza vikafanya nani concert nzuri ama show nzuri. Inakuwa inatukosti kwa uandaaji wa nani wa ma event ambayo tunakuwa tunaiandaa. Then nimekuwa nasema na nimeliweka wazi hili swala ya kusema ya kwamba watu ambao wanataka maendeleo ya tarafa letu la Fizi au jiji la Baraka, wanaotufuatilia au wanakuwa wanafuatilia media zetu za nyumbani au ambao hawafuatilii lakini habari ziwafikie. Tarafa la Fizi donc vijana au watu ambao wanaofanya kazi za sanaa wanalalama sana kuhusu maandalizi ambayo tunakuwa tunaifanya hapa tarafani kwetu Fizi. Sio kosa eti kwamba la wapromota ama nini au nini, ni kufatana na kwetu Fizi au jiji la Baraka gisi kuko zen kwamba hii ni habari ambayo nimepitisha mimi kama vile promota kusema ya kwamba tunahitaji misaada ya watu ambao watajitolea kusema eti kwamba wanatoa ile kidogo kidogo ya uwezo wa kila mtu ambaye atajitolea kwa maendeleo ya tarafa la Fizi, ili mradi tupate nani podium nzuri, stage nzuri ambayo tutakuwa tunawakilisha mambo makubwa hapa tarafani kwetu Fizi. Itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa ni cha muhimu sana. Yoyote ambaye atapata hii habari akontakte ku nimero ambazo zitawekwa hapo chini kwenye hii video, nimero za WhatsApp, namba za WhatsApp, akontakte ili tupate ile misaada kidogo kidogo. Shi wote tuko na besoin ya maendeleo ya tarafa yetu ya Fizi Njia ya sanaa. Hapa chenye niko naongelea ni maendeleo ya sanaa. Na ndo jambo la kwanza ambalo nilikuwa mimi naliongelea. Na jambo la pili nilikuwa naongelea kuhusu vijana wetu wa tarafa la Fizi. Hapa Fizi, sagisi nimesema mwanzo, vipaji viko vingi. Kuna ambao wanaigiza, kuna ambao wanaimba, lakini unajikuta mtu anajituma kwa muziki, lakini anajikutanisha muziki kesho yake miaka 2, miaka 3, miaka 4, muziki haumsaidii kitu. Ni kwa sababu gani hatupati sapoti za watu wa nyumbani? Tunaona kuna mtu ambaye anaweza kuwa iko na miziki hata tuseme kaye mzima ameandika miziki hata 20, miziki hata 30, miziki hata 50 vya vile. Na unakajikutanisha anakosa hata pesa za kuingia studioni afanye nani arekodi yani. Unaona? Lakini unakutanisha ule kijana iko na kipaji yani. Sasa nilikuwa naomba watu ambao wanapenda sanaa au wanapenda maendeleo ya nyumbani wasaidie vijana wetu wa nyumbani kwa sapoti ili mziki wetu uende mbali. Kuna vijana wengi wako na vipaji lakini hawaendi fasi. Sasa kwa sababu gani? Hakuna sapoti ya nyumbani. Maana ni nyumbani kwanza. Then ukishashika nyumbani afu ndo unaangalia sehemu zingine zingine. Ndio nilikuwa naomba watu wa Marekani, watu wa Kanada, watu wa Australia, sijui watu wa wapi, mukifata hii video muangalie kwa magisi ya kusaidia watoto wa nyumbani. Hata hivi tukiangalia mziki wa kambini huko Nyarugusu ni mziki ambao vijana wa kule Nyarugusu wameenda sana kuzidi vijana wa huku. Kwa sababu gani? Support iko. Kila mtu ana kipaji chake, sio kila mtu atakuwa motare, sijui kila mtu atakuwa nani, lakini kila mtu ana kipaji chake. Kuna yule ambaye anataka kuwa msanii wa kuimba, kuna yule ambaye anataka kuwa mwigizaji wa filamu, lakini inatakiwa nini? Sapoti. Kwa nini watu wa Ulaya, Marekani, sijui wapi mnasapoti sana watu wa mkambi? Amkumbuki watoto wetu wa huku, sijui Baraka, Misisi, wapi wapi wapi, amwakumbuki. Hilo ni swala ambalo linakuwa linaniuma sana, na ndio maana leo mimi naliweka wazi ili lifanyiwe kazi. Na imani hayo ndo mambo mawili makubwa ambayo nimekuwa nataka niyaongelee kwa siku ya leo. Na imani mnatufata kwenye media zote ziko hapa za nyumbani, mtapata hizi habari, kutaweka namba pale za WhatsApp, tutawasiliana ili mradi tupate solution ya maendeleo ya kwetu. Maana mziki au sanaa ya kwetu inachukuliwa kama ni kitu cha kawaida, inachukuliwa kama sio kazi, wakati vijana wetu vipaji viko ni vingi, lakini havipati sapoti. Hilo ndo jambo ambalo nilikuwa mimi nataka niliongelee kwa siku ya leo.
Naam, Manager Smalto, tungeuliza unafikiria sapoti kwa wasanii wa nyumbani zikafanya msanii wa nyumbani ajiinue kimaisha?
Yeah. Sapoti, tunaelewa muziki ni biashara, na katika biashara yote ile huwezi kunani kufanikiwa kwenye biashara kama huja invest yani. Unanielewa vizuri? Huwezi kupata na haujatoa, unatakiwa utoe ili upate kesho. Sasa kuna kutanisha vijana wetu vipaji viko, lakini hawapati watu wa kuwasapoti, na imani kwamba wakipata watu wa kuwasapoti ni wengi ambao wataendelea kesho na watajenga manyumba hapa na maisha itakaa freshi kupitia vipaji vyao.
Naam, kuna baadhi ya watu sema ya kwamba kukosa sapoti ya vijana wa nyumbani ni kutoku jua kutokuwa na ujumbe mzuri zaidi ndani ya ngoma zao. Unafikiria hilo kabisa inaweza ikawa sababu ya vijana wa nyumbani kukosa sapoti?
Hapana, sio hivyo ndugu yangu. Kuna miziki mingi ambayo inakuwa inafanyika hapa kwetu Baraka. Ukisikia ni miziki ambayo inakuwa iko na message nzuri, lakini mwisho wa siku anafanya mziki wake sawa, lakini kesho kesho yake ule mziki hautamrudishia hata senti pale, inakuwa inamvunja moyo. Lakini kama vile nilikuambia mwanzo, muziki ni biashara, tena ni biashara kubwa, lakini inahitaji nini? Uinvest kwanza. Sijui unanielewa vizuri. Ukiinvest kesho kesho yake, baada ya mwaka miaka 2, unaanza kuzaa matunda. Na ndio hivyo sisi huku vijana wetu hawapati watu wa kuwasapoti, na ndio kitu ambacho sisi tunakuwa tunapigania. Lakini vijana wa Marekani wa wapi wanasapoti tu watu wa kambini kule Manyakugusu, sijui wapi, sijui vitu gani. Lakini hapa tuko na vijana ambao wako na vipaji vingi huku tarafani kwetu Fizi, lakini hawana sapoti. Unanielewa ndugu yangu?
Bwana Manager Smalto, labda nigusie upande wa stage na mambo mengine ambapo kwa sababu tukiangalia show concert ya Kicheche iliyopita hapa tarafani Fizi Baraka, jijini Baraka, ileta changamoto nyingi sana, na baadhi ya vitu ambavyo aliposti mwenyewe Kicheche alishukuru watu wa Kongo, akasema kwamba hana ubaya nao, ila alizungumzia kuhusu masuala ya stage na maandalizi kuhusu security, mapromota, akawa hizo lawama zote ulizibeba wewe.
Mapromota ya
Na kwa nini ulihisi kwamba unamtoa msanii mkubwa nje kumtoa pa kwetu, alafu ukajikuta unajua kwamba pa kwetu kungali changamoto gumu, kama bado stage hakuna, sale za kufanyia concert ili concert itoke na security nzuri hakuna, ila ulijipa fursa ya kwenda kumchukua msanii kumleta hapa, kwani hiyo aibu au kuiona itakuwa mbele?
Hilo ndio kosa ambalo leo linatuma hata hivyo leo tuwe mbele ya mamedia kuliongelea hili swala, ili mradi kwamba kesho kesho yake tuandae mambo mazuri na tulete wengine wasanii wakubwa zaidi. Unaona hapa kwetu kosa ambalo lilitumaka ile concert ya Kicheche tuseme iharibike mwisho, ilikuwa ni maandalizi kama vile gisi alisemaka yeye. Kwanza kama vile nilisema mwanzo tena, hapa Baraka hatuna vyombo vikali, hatuna stage nzuri. Maana ukiangalia hata ile siku saa Kicheche alipandaka stejini, wangu tanisha anataka kuongea, mic haitoi sauti, ile ni kosa. Maana kuna watu mashabiki wamelipa pesa ili mradi waje waone msanii wao, wakishaingia pale au musikii kwanza. Unakuta stage ni ndogo afu ni fupi, watu ambao wako nyuma hawamuoni, lazima tu ifuyo iwepo.
Labda tumezoea kuna concert za marehemu, alikuwa marehemu ambaye alikuwa anatoa wasanii nje, Olivier wa Cashman Team. Kuna concert kubwa ambazo amefanya na wasanii kutoka nje, ila hayo mambo hayo hayakuwahi kutokea. Sijui utofauti ulikuwa vipi kati yako wewe na yeye, kwa sababu aleta akina Kayumba, aleta akina Mkali na ni wasanii ambao walikuwa na jina Tanzania na hapa kwetu walikuwa wanafanya vizuri, ila hatukuona mambo kama hayo, mara vyombo vibadili, mara ma DJ, mara vurugu za wasanii. Na kumalizia, kwa sababu wenzangu wapo nao niwape nafasi, ni pointi ya kuhusu nyinyi mapromota, mnakuwa mnajali sana kutoa wasanii nje kuwaleta hapa. Kwa nini sio kutoa wasanii wa hapa nyumbani Fizi kwenda kuwafanyia tamasha Nyarugusu, kuwafanyia tamasha sehemu zingine kama vile mnavyotoka hapa kutoa kina Mkali Tanzania kuwaleta hapa DRC?
Unaona, mimi kitu ambacho mimi naweza nikakiongea hapo, kwanza tuseme hapa Baraka, hilo swala linakuwa liko sio kwa Kicheche peke yake. Maana hata tukiangalia show ya mkali wenu aliwahi kuruka ukuta.
Mkali wenu, mkali wetu.
Mkali wenu, mkali wenu yule, mkali wenu yule ambaye unamsemea wewe aliruka ukuta pale Meladen Club, aliruka ukuta ili mradi atoke nani kwenye ukumbi. Fuyo silikuwaka mule, ni hivyo hivyo tu, akanjimba zinakuwa ziko bien, hatuna stage ya mzuri. Kwanza hapa Baraka hatuna sale, hatuna mainstruments za mzuri. Sasa unaletaje msanii mkubwa afu hauna stage nzuri, hauna nani vyombo vikali ambavyo vitafanya Kazi nzuri ili watu wote ambao watakuja kumsikiliza, kumuona, wamuone na wamusikie. Ndio vitu ambavyo vinatuletea sisi shida tarafani Fizi. Lakini hapa tarafani Fizi mziki unapendwa, wasanii wanapokelewa vizuri, sawa, wanapendwa, lakini sasa wakishafika sehemu ya tamasha unajikuta podium inakuwa iko chini. Sasa podium ikiwa chini, wa nyuma hawataona msanii. Mziki kama haulii vizuri, wenye wako nyuma hawatasikia. Sasa ndio vitu vile ambavyo vinaletaka fujo sana. Sijui unanielewa vizuri.
Mimi sijakuelewa.
Lakini ni wasanii wengi sana wakubwa ambao wanatamani sana kuja Kongo, hususan Baraka, Misisi, wanatamani sana. Lakini hapa Baraka tunakosa vitu vizuri ambavyo vya kupokea wasanii. Hata ukiangalia Kicheche, mapokezi yalikuwa ni makali sana. Kushinda sehemu zote ambazo amezienda yeye. Mapokezi ya Baraka ilikuwa ni makali sana, afu tena makubwa sana. Walimupokea kwa heshima kubwa. Lakini ukiangalia show hata yeye mwenyewe hakuiposti. Kwa sababu gani?
Kwa nini hakuipost?
Maandalizi yalikuwa ni mabaya ndugu yangu. Na sio kosa ya mapromota, ni kosa ya nyumbani kwetu.
Shabiki anaenda show kuona mziki, afurahi, enjoy, akute kila kitu kiko pale, kiko sawa. Na hisi kuhusu masuala ya maandalizi, baada ya saa kadhaa ili show ianze, mapromota na watu ambao husika na masuala ya tekniki wanaendaga pale kuangalia angalia vitu kama viko sawa. Ila tukijikuta kwamba maandalizi yameenda finyo, sidhani pale atalaumika shabiki, ila wakulaumika ni promoter ambaye ni mwandalizi wa concert.
Aha. Okay. Hapo umeongea vizuri. Mwenyewe anaweza akalaumika ni promota, lakini promota naye yuko nafasi ya kujitetea yeye kama yeye. Na ndo mimi hapa. Sasa kwa nini inakuwa iko hivyo? Samahani kidogo. Si sawa? Miaka yote, siku zote, concert ambazo zinakuwa ziko zinafanyika hapa ni kwa bule bujukwaa budogo budogo, bule podium budogo budogo, sawa? Na ndo maana leo nimeliweka hili wazi ili mradi kwamba tuangalie tupate suluhisho ya kupata stage nzuri kubwa ambayo tutaendelea kuwakilisha mambo makubwa na kuleta wasanii wakubwa, maana ni wengi tena wasanii wakubwa ambao wanatamani kuja huku Baraka, lakini tutawafikishia wapi? Kwenye jukwaa lile ndogo hivi? Ndio tunataka vurugu ndugu yangu.
Asante sana Bwana Zibaba, tunakushukuru sana. Lakini watoto wa tarafa la Fizi wanataka wajue kidogo tu kwa ufupi. Hivi unapeleka malalamiko kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba usaidiwe. Hivi je, umesha promote wangapi ambao sasa hivi unahitaji mzigo wewe wakusaidie kama watu wa Marekani?
Ku promote aje?
Ya, kama wasanii wa nyumbani kwetu hapa kwetu nyumbani Baraka Fizi.
Sijakuelewa ile swali lako.
Hivi kuna wasanii wangapi ambao unawasukuma kwa sasa hivi unahitaji sasa na wewe wakusaidie mzigo wako?
Kwa promote kiaje? Sijakuelewa vizuri.
Wapande sasa kimziki nao wajulikane kimataifa kule kama vile inavyojulikana wasanii wengine wa kambi kule.
Mimi kimziki nishasaidia wasanii wengi.
Ndio. Kama nani?
Siwezi nilisema hapa kwenye media, maana mimi samani, mimi ni mwandaliji wa ma awards wa manini.
Ndio.
Donc mimi nasaidiaka msanii silencieusement, chini chini.
Ndio.
Siwezi kujionyesha wazi kwamba mimi nimemsaidia msanii.
Ndio.
Maana nikijionyesha kwamba mimi namsupport msanii fulani, nikiandaa event ya award, wasanii hawatokuja.
Ndio.
Watasema tu kwamba yuko na msanii wake ni ule ule ambaye atampatia tunzo nini na nini. Unanielewa?
Ndio.
Lakini msanii akihitaji msaada kutoka kwangu ananifuataga nini, tunafanya yetu moja mbili tatu, tunamaliza chini chini, mambo yanaenda hivi.
Nikiangalia huu ndo mwaka wa kwanza wewe Smato kuanza kusikika kupromote wasanii na bado hujafika tu kongoni wa mwaka unaanza lia msaada. Je, ndani yake hamna ndambo la siasa mu ndani?
Siasa?
Ndio.
Siasa gani? Siasa ya nchi ama siasa gani? Sijakuelewa ndugu yangu.
Siasa ya nchi, kwa sababu nikiangalia huko mbeleni kutakuja mambo ambayo yatakuja yatambatana tena na siasa.
Msaada ni kwa ajili ya maendeleo ya tarafa letu. Isiwe kwamba ni mambo ya siasa, hapa tuongelee siasa. Mimi si mwanasiasa, sijui siasa naanza wapi na malizia wapi. Lakini haya ni kwa ajili ya maendeleo ya tarafa letu la Fizi na jiji letu la Baraka.
Okay, Smart, nimekusikia yote ulisema, au juste mimi niko na deux questions. Première question, unasema wewe ni promoter na promote muziki wa Fizi.
Mchango gani kama wewe vile promoter ambao umeshafanya kwa muziki wa Fizi? Mimi sisemi msanii, nasema kama vile muziki wa Fizi. Na je, unahisi kuleta msanii wa nje kuja kufanya tamasha hapa Baraka unaendeleza muziki wa Fizi au vipi?
Ndio swali zako mbili hizo.
Hiyo ni question yangu.
Ndo ya kwanza ama ndo swali mbili?
Zote zinaenea ndani.
Samana hapo kuko swali mbili hapo.
La première des choses ni vinarudilia.
Ah, okay. Mimi nimelielewa hilo ndugu yangu. Sawa. Swali la kwanza hapo, kitu ambacho naweza mimi nikakujibia kwa ajili ya maendeleo ya sanaa ya tarafa la Fizi ni mengi ambayo nishawahi kuyafanya, lakini kitu ambacho naweza nikamalizia, utambue kwamba uandaaji wa award ni sapoti tosha kwa mziki wa nyumbani. Hilo ndo swali hilo namalizia hapo sasa kwa ile swali lako la kwanza. Na kitu cha pili ile kusema eti kwamba kuandaa ma events tarafani Fizi, kwamba mimi naendelesha mziki. Si sawa? Kwa ngambo moja ni maendeleo ya sanaa ya nyumbani, sawa? Na kitu kingine na imani pale utagusia kwamba wewe mimi nafanya business nini, ndio yes, ni biashara, lakini biashara pia siko ni kwa ajili ya sanaa, si sawa? Na pia inaleta movement ya sanaa nyumbani kwetu, pia nayo inachangia kwenye maendeleo.
Moja ya award ambayo ulifanya ni mwaka jana, ndo hadi yako ya kwanza.
Yeah.
Lakini kila msanii amelalamika kulingana na basha ambayo amepata. Kuna msanii sitaki kumsema jina, amesema mwa envelope yake alipataka 8000 francs. Unahisi ile 8000 francs ni ina récompense artiste mu travail alifanya mwaka mzima?
Mbo sawa, unauliza vizuri. Nadhani hakuna msanii ambaye kwenye bahasha yake imeendaka hiyo 8000 francs. C'est faux et c'est faux et c'est faux. Lakini hivi vitu vyenye nakuwa niko mimi nafanya ni question ya kujitolea, kuangalia sehemu zingine wanafanya hivi, pia nyumbani kwetu viwepo, donc bikuye kwetu aussi, hata kama tungaliki nyuma me twende tunapandisha cha kwetu pole pole, petit à petit, petit à petit. C'est pour dire quoi? Unaona hii award sikuifanyaka eti kwamba ni kama biashara. Kwa sababu ningechukuliaka kama biashara, kama huu mwaka siandai deuxième edition. Sawa? Kwa sababu huu mwaka ambao uliopita pesa ambazo mimi nimeinvest sikuzirudisha. Sawa? Kwa ajili gani? Ukiangalia zile trophée zile nani zile trophée zile nimezigharamia sana. Nimezigharamia sana pia na nikawapa maenvelope, nikalipia nini maandalizi nini kila kitu, lakini zile pesa sikurudisha hata senti 5 ya zile pesa. Sawa? C'est pour dire que haikukuwa biashara ndio nilikuwa niko nafanya, ni mkadri ya maendeleo development ya nyumbani. Unanielewa? Na hivi huu mwaka niko naandaa deuxième edition, bientôt tutalancer deuxième edition Smalto Best Awards deuxième edition tutailancer.
Kwa hiyo sasa, kwa nini haufanyi matamasha na wasanii wa nyumbani kama unavyofanya na wasanii wa nje
Aha. Wasanii wa nyumbani mimi nafanya nao matamasha. Hapa huu mwaka ambao umepita nimefanya na nani, nimefanya na aba banani, aba Petit Banani bang Ngoma Music.
na Olaki?
Tumefanyaka nabo show hapa. Misisi nimefanyaga show na watoto wa nyumbani. Mboko nimefanya show na watoto wa nyumbani wa nani wa sekta ya Tanganyika.
Smalto, wasanii wa kutoka nje mnawalipa pesa nyingi sana ili waje kufanya show hapa kwetu, ila wasanii hapa nyumbani mkiwaalika kwenye show wanafanya show free, hata bia hata maji ya kunywa wapate. Sijui hilo nalo.
Mimi siwezi kumwalika msanii kabla mimi sijawahi kualika msanii kabla sijaongea naye.
Kuna wasanii wengi walilia, sio tuwataje majina.
Mimi nikimwalika msanii, ukiona nimeweka msanii kwenye bango langu ama cover ya concert, yani ujue vile nimeshaongea naye, tumeshaelewana ni moja mbili tatu ambavyo tutatumika hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, basi inakuwa iko hivi. Watangazaji wote na meza zote za nyumbani ambazo zimefika hapa kuwakilisha hili swala, kuliweka fresh hili swala ambalo tumeliongelea leo. Then pia niwakumbushe kwamba mambo mazuri ambayo tunayaandaa yako mbele tu, sio mbali. Ya tariki 20 ya mwezi huu tutakuwa na Clamvevo na Jackson wa Kizazi Kipya na Kaluta Zezeta kutoka Tanzania watakuwepo hapa Baraka ili kuendelesha tu mambo yetu ya kuwakilisha concert nyumbani kwetu Baraka.
Nashukuru sana, na pia hii message ambayo tumeiongelea siku ya leo iwafikie watu ambao wanataka kuendelesha tarafa yetu ya Fizi na vijana wetu, vipaji vya vijana wetu wa tarafa la Fizi, waangalie nini cha kufanya ili mradi kwamba vijana wetu kesho yake wasanze kuingia sijui maporini, kufanya nani mambo ya wizi nini, wakati vipaji wanavyo. Tuangalie gisi ya kufanya, namba zitawekwa hapo kwenye video, una contacte ke tunapata solution. Ni kwa ajili ya maendeleo ya tarafa letu la Fizi, tupate stage nzuri, tufate vyombo vikali vitatusaidia tarafa letu la Fizi kuendelea. Tuanze fanya usi ma festivale tarafa la Fizi, ni kwa ajili tu ya maendeleo ya tarafa yetu ya Fizi na jiji la Baraka. Asante sana.
Kumbe